Asante kwa kazi nzuri. Mungu azidi kuwabariki, kwa maana ninyi mmekwisha barikiwa tayari. Bwana akazidishe baraka zake, tuseme amen. Bwana Yesu apewe sifa. Andika utulivu wa ndani. Utulivu wa ndani. Itakuwa ni vyema kila mmoja akaandika utulivu wa ndani. Nataka tukajifunze namna ya kuimarisha utulivu wetu wa ndani. Kipengele hicho tu kimoja, ili kusudi utumishi wetu tunaotumika uwe ni utumishi uliotukuka, ili kusudi Mungu aendelee kututumia kwenye viwango vya juu, ili kusudi tuweze kuisikia ipasavyo sauti yake pale anenapo na sisi, ili kusudi tuweze kuwa na viwango vya juu vya huduma tuliopewa na Bwana. Kipengele hiki cha namna ya kuimarisha utulivu wetu wa ndani ili Mungu aweze kututumia. Inaomba Mungu atusaidie muda huu, tuseme amen. Kawaida kabisa, baba bora ni yule ambaye mwenye kumpenda mtoto, ambaye mwenye utulivu, mtoto ambaye akitumwa anatulia, anasikia, anaelewa nini baba anataka kwake. Na mara nyingi baba wa namna hii humtuma ama humpa kazi mtoto mwenye utulivu, akijua kabisa kwamba kazi yake itafanyika vizuri ipasavyo. Akijua kazi yake amempa fulani, anasema oh, huyo sawa sawa, kwa sababu huyu ninamfahamu vizuri, ana utulivu ndani yake, kazi niliyompa ataifanya vizuri. Hii ni kawaida ya baba wa damu na nyama, lakini Mungu naye ni vivyo hivyo, huwatumia sana watu ambao wana utulivu ndani yao. Hawa watu wenye utulivu wa ndani, Mungu hufanya nao kazi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati Mungu anapanga kuwatoa wana wa Israeli utumwani Misri, aliwaagiza kwa kinywa cha mtumishi wake Musa na kuwaambia wana wa Israeli wawe na utulivu, wabaki ndani ya nyumba zao, nyumba ambazo zitakuwa zimepakwa kwenye miimo ya milango damu ya mwanakondoo wa Mungu, ili kusudi mharibu atakapopita juu asipige nyumba ambayo imepakwa damu ya mwanakondoo wa Mungu. Lakini sharti ni moja, waweze kutulia ndani ya nyumba, ndani ya nyumba wawe na utulivu. Ni wale tu ambao walikuwa na utulivu ndani ya nyumba zao zilizopakwa damu ya Yesu ndio waliookoka, ndio waliookolewa. Hii ni sawa na kusema wale wengine ambao walikosa utulivu, wakawa na mahangaiko ya kutoka huku na kule, walipotea sawasawa na Wamisri walivyopotea.
Kwa sababu Mungu anataka kuona kwamba agizo lake ambalo amelitoa liweze kupokelewa na liweze kufanyiwa kazi kwa utulivu wa kiwango cha juu. Na hapo ndiko mahali ambako kuna wokovu mkuu. Hapo ndiko mahali ambako kuna baraka za Bwana. Hapo ndiko mahali ambako kuna kuinuliwa na Bwana. Hapo ndiko mahali ambako unaona mkono wa Bwana mzima mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata wokovu wa wana wa Israeli ulitegemea sana kiwango chao cha utulivu ndani ya nyumba zao. Unajua, mimi wakati nasoma habari za ukombozi wa wana wa Israeli nikafananisha na vile ambavyo tunaweza tukamwona panzi aliyeingia kwenye chupa empty, alafu huku nje yupo kuku ambaye anamuinda yule panzi. Kwa lugha ya kivita, kuku ni adui wa panzi. Kwa hiyo huyu kuku anamwangalia panzi kwenye chupa na anataka kuweza kumdonoa. Kila anapojitahidi kumdonoa anashindwa kwa sababu yuko ndani ya chupa. Utulivu wa panzi ndani ya chupa utamsaidia kuokoka na adui ambaye yuko nje yake. Bwana Yesu apewe sifa. Akikosa panzi utulivu ndani ya chupa, atakuwa chakula kizuri sana cha kuku, kwa sababu ametoka ndani ya chupa, anahitaji hawezi kutulia kwa sababu Bwana amemlinda pale, lakini utulivu wake ndio ambao utakaomuokoa dhidi ya kuku ambaye yuko nje. Pige Bwana makofi mengi. Hata leo Bwana anatulinda kila siku. Bwana anatupigania kila siku, lakini anautafuta ule moyo wa utulivu ili kwamba uweze kuwa salama zaidi, ili kwamba Bwana akutumie zaidi, ili kwamba mkono wa Bwana ukaonekane kwako zaidi. Pige Bwana makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua hata ile siku ya Pentekoste, hata siku ya Pentekoste ilipowadia, Yesu alipokutana na wanafunzi aliwaagiza jambo moja la msingi mno. Akawaambia, tulieni humu ndani, tulieni Yerusalemu. Anawaambia kuweni na utulivu hapo, mwingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia kwanza kwangu. Yesu anasema. Na Yesu alipoona wanafunzi wake wamekuwa na utulivu wa ndani, akawashukia siku ya Pentekoste, akawajaza Roho wake Mtakatifu, akawabatiza kwa Roho wake Mtakatifu. Lakini alitaka kwanza kuona kiwango chao cha utulivu kwenye eneo moja, ili kwamba Bwana awajaze, Bwana awafurikishe na Roho wake Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe hata ahadi ya Baba, ahadi ya Roho Mtakatifu ilitegemea kiwango cha utulivu wa ndani wa wanafunzi. Kama wanafunzi wale wangelikuwa ni watu ambao wamekosa utulivu wa ndani, hata utulivu wa nje wakakosa, wakatoka nje ya Yerusalemu, wasingepokea, wasingebatizwa kama ambavyo wamebatizwa. Pigie Bwana makofi mengi zaidi. Kumbe hata ahadi ya Baba ilitegemea sana kiwango chao cha utulivu wa ndani. Yesu alipoona watu hawa wametulia vizuri, wanastahili wabatizwe katika Roho Mtakatifu, nao wakabatizwa kwa sababu wametulia mahali pamoja. Ndio maana nakwambia kama utulivu ungekosekana kwao, ukweli ni kwamba ubatizo katika Roho Mtakatifu ingelikuwa ni historia kwao. Angelisema tumesikia kwako Bwana, lakini mbona tumekosa ubatizo huu? Lakini Yesu anatafuta mtu mmoja ambaye ana utulivu wa ndani, ili aweze kumjaza zaidi, ili aweze kumtumia zaidi, ili aweze kusema naye zaidi, ili aweze kumuinua zaidi ya pale mahali ambako amemuinua. Na mchana wa leo, yule ambaye anatafutwa mwenye viwango hivyo, ukawe ni wewe katika jina la Yesu. Bwana akaachilie moyo wa utulivu, roho ya utulivu, hali ya utulivu wa ndani. Sema amen. Bwana asifiwe. Haleluya. Kukosekana kwa utulivu wa ndani ni kushindwa kuisikia sauti ya Mungu ipasavyo. Kukosekana kwa utulivu wa ndani ni kushindwa kuisikia sauti ya Mungu ipasavyo. Haina maana sauti ya Mungu haipo, ipo, ipo, lakini utulivu wako ukiwa ni zero, huwezi ukaielewa, huwezi ukaisikia sauti ya Mungu. Na hapo ndiko mahali ambako hata baraka zake Mungu zitakupita. Neema ambayo Bwana amekusudia kuiachilia kwako inakupita. Ngoja tukasome maandiko machache. Hebu tupeleke kwenye kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura 20. Nikuoneshe mtu huyu mmoja ambaye alikosa utulivu. Yohana sura 20 mstari wa 21. Tuanzie hapo. Yohana sura 20 mstari wa 21. Hapa Yesu tayari alikuwa amekufa akafufuka tayari. Katika zile siku 40 alizotokea wanafunzi, hapa pia naye anawatokea wanafunzi. Na kabla kusoma, kumbuka kwamba katika wale wanafunzi 12, mmoja alijiua aitwaye Yuda Iskarioti kwa kumsaliti Bwana. Kwa hiyo akabakia 11. Sasa maandiko yanasema hapa, basi Yesu akawaambia tena, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Mstari wa 22. Naye akiisha kusema hayo, akawavuvia, akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Hapa wanafunzi wanafanywa imara. Hapa kwa lugha nyepesi, wanafunzi wanaokoka kwa mara ya kwanza, wanapata neema ya wokovu kwa mara ya kwanza. Baada ya Yesu kufa na kufufuka, akawatokea wanafunzi wake. Maneno ya kwanza anawaambia, amani iwe nanyi, lakini pokeeni Roho Mtakatifu. Kwenye mstari wa 22, Yesu alijua kwamba hawezi kwenda mbele pasipo neema hii ya kupokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hiki kipawa hakikuwa ni ubatizo katika Roho Mtakatifu, bali ilikuwa ni namna kuwaimarisha imani zao waweze kusonga mbele na utumishi ambao Bwana amewapa. Mstari unaofuata baada ya maneno hayo, mstari wa 20 na tupeleke 24. Mstari wa 24 anasema, walakini mmoja wa wale tenashara, Tomaso aitwaye Pacha, hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Maandiko hayasemi Tomaso alikuwa wapi. Tomaso alienda wapi? Alikuwa ni nje ya nyumba ama alikuwa kwenye vyumba vingine kwenye hiyo nyumba? Lakini tunachoelezwa hapa ni kwamba Tomaso hakuwepo wakati Yesu amekuja. Kwa hiyo kama Tomaso hakuwepo, Tomaso hakupokea Roho Mtakatifu kwa mstari huu. Bwana Yesu asifiwe. Tomaso kwa kutokuwepo kwake kwenye kusanyiko, akawepo mahali pengine, hakupokea ile neema ambayo Bwana ameiachilia kwa wanafunzi wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Walakini mmoja wale watenashara Tomaso aitwaye Pacha hakuwako pamoja nao alipokuja Yesu. Katika mstari wa 26 ukisoma, Yesu ikamlazimu aje tena kwa mara nyingine, kwa sababu Tomaso hakuwako kwenye kundi.
Leo tungelisema Tomaso alikosa utulivu. Mahali ambako watumishi wa Mungu wengine wako hapo, Tomaso hayupo. Yesu aliposhuka akawapa, akawaambia pokeeni Roho Mtakatifu. Lakini Tomaso maskini ya Mungu hakuwapo hapo. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hali ya mahangaiko inakufanya upishane na baraka zako. Inakufanya ukose yale ambayo Mungu amekusudia kwako kwa sababu tu ya mahangaiko yako ya kushindwa kutulia. Hapa Tomaso tunaona hakupata ile karama, ule uwezo, ile uimara wa kupokea Roho Mtakatifu. Lakini baadaye Yesu kwa huruma zake akaamua kuja tena kwa mara nyingine ya pili kwa ajili ya mwanafunzi mmoja aitwaye Tomaso, aitwaye Pacha. Basi baada ya siku nane wanafunzi wake walikuwamo ndani tena, na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu hiyo kwa mara nyingine, na milango imefungwa, akasimama katikati akasema amani iwe kwenu, na kuendelea na kuendelea. Na hatimaye Tomaso sasa akaanza kuamini kwa sababu hapo amemuona Bwana. Lakini mwanzo alipokuja Yesu, kutokuwepo kwa Tomaso kulienda kinyume kabisa na kupokea kwake Roho Mtakatifu. Mpige Bwana makofi mengi. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua hata uponyaji tunaouomba leo, tunaoutaka leo Bwana akafanye, wakati mwingi unategemea utulivu wa ndani. Biblia inatueleza kisa cha mtu mmoja ambaye alikuwa ni kiwete tangu tumboni mwa mamaye, naye ni mtu mzima yapata miaka 40, hajawahi kwenda kabisa. Mtu huyu alipomsikia Paulo akinena, Biblia inasema mtu huyu akamsikiliza kwa umakini, akatega sikio kwa umakini, akawa na utulivu wa ndani. Na Paulo alipomwona mtu huyu ana kiwango kizuri cha kusikia neno na imani, maandiko yanasema akamshika mkono kiwete na kumwambia simama na uende, kwa maana imani yako imekuokoa. Lakini imani hii imetegemea namna ambavyo ameketi sawa sawa na lile neno, amekuwa na kiwango kizuri cha utulivu katika neno. Kiwango kizuri cha utulivu katika neno kikamfanya mtu huyu apokee uponyaji bila kuombewa. Akainuka mahali pale pa chini, naye akaenda, naye akaenda, kwa sababu Bwana aliangalia kiwango chake cha utulivu katika neno. Pige Bwana makofi mengi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8, tuoneshe hapa. Matendo 14 mstari wa 8. Nikuoneshe kitu cha msingi sana hapa. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu, wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Kabla ya kuendelea, maandiko yanatueleza hapa juu ya mtu huyu ambaye ni dhaifu. Udhaifu wake amezaliwa nao tangu tumboni mwa mamaye. Huyu mtu hajawahi kutembea kabisa kabisa. Mstari unaofuata, mtu huyo alimsikia, hebu sema alimsikia. Alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho. Paulo huyo sasa akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Mstari wa mwisho unaofuata akasema, Paulo akasema kwa sauti kuu, simama kwa miguu yako. Paulo anafahamu ya kwamba mtu huyo hajawahi kwenda kabisa tangu kuzaliwa kwake. Paulo anasema pamoja na kwamba anafahamu, lakini sasa kwa kuwa umelisikia neno la Bwana, simama kwa miguu yako sawa sawa. Akasimama upesi, Akaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yatuambia kwamba Paulo alimwombea kiwete huyu. Maandiko yatuambia kwamba Paulo alimwekea mikono juu ya kichwa na kuanza kushughulika naye, kukemea roho za giza, kupiga nguvu za giza. Lakini maandiko yanatuambia kwamba Paulo alipoiona imani yake, alipoona utulivu wake wa ndani wakati wa neno, akamshika mkono kiwete, akamwambia simama kwa miguu yako, tena simama sawa sawa na uende, kwa sababu wewe ni mtu ambaye una utulivu wa ndani wakati wa neno. Bwana asifiwe. Kumbe utulivu wa ndani wakati wa neno ni uponyaji wetu. Ndio mahali ambako neno linatuponya. Leo watumishi wa Mungu tumekosa utulivu. Neno linaweza likafundishwa, likahubiriwa, lakini mtu hapa yupo kama vile hayupo. Wakati mwingine mtu anakutazama, lakini kwa kweli yuko mbali sana na wewe, mbali sana. Hakuna umakini wa lile neno ambalo linafundishwa pale. Hakuna umakini hata wa kuandika kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Kuna wengine wana vikao vyao kwenye kichwa, wao ndio wenye viti sasa kwenye kipindi cha neno, wanaendesha vikao, yupo kabisa physically hapa, lakini huku kwenye ufahamu ana vikao vyake vinavyoendelea. Kwa namna hii haiwezekani kuponywa na neno. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haikuwa hivi kwa kiwete huyu, alikuwa na utulivu wa ndani, moyo wake ulitulia, analisikia neno kwa umakini, anaamini kinachosemwa na mtumishi wa Mungu Paulo. Na Paulo alipoona hivyo akamwendea akamwambia, simama, maanake uponyaji wako ungali ndani yako, simama na uende. Naye akasimama naye akaenda, kwa sababu utulivu wake ulisababisha uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Pige Bwana makofi mengi. Na hivi ndivyo ambavyo hata kwako wewe unapotulia kwenye kipindi cha neno, Bwana aonaye mioyo anaona mtu huyu anahitaji uponyaji, anaona mtu huyu anahitaji kuinuka, anakuambia simama mtumishi wa Mungu, nawe nenda kwa jina la Yesu. Bwana aonaye sirini anajua utulivu wako wa ndani kwenye kipindi cha neno kama hiki. Watumishi wa Mungu, neno lina nguvu la kuponya. Maombi yana nguvu ndio ya kuponya, lakini neno kwanza. Lakini neno hili huwezi kuponya, linategemea utulivu wako wa ndani. Umejiandaa kiasi gani cha kulipokea neno? Umakini wako uko wapi kwenye kulipokea neno? Ukikosa utulivu hapo, hata kama neno ni zuri namna gani, kwako halina msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Kwako halina maana. Kinacholeta maana ni utulivu wako wa ndani. Hii ni siri ya ajabu sana, watumishi wa Mungu. Ndio maana kuna wakati mwingine unaponena kama hivi, uhitaji sana kuombea watu. Kama mtu anakufollow vizuri, anakufuata vizuri, unaelewa kabisa ukiwepo hapo, anasema niko na fulani, niko na huyu, yule siko naye, yuko hapa lakini siko naye, yuko mbali kabisa yule. Na watu hao ambao uko nao pamoja ndio wanaopokea. Bwana Yesu apewe sifa. Hivi unajua watumishi wa Mungu, Mungu anasema na wewe kila siku itwapo leo, kila siku, tena kwa lugha laini nyepesi yenye kueleweka. Lakini kwa sababu tu ya kukosa utulivu wa ndani, tunashinda kuisikia ipasavyo sauti ya Mungu. Tunashinda kuielewa vizuri sauti ya Mungu. Kanisa leo limepoteza usikivu, limepoteza utulivu, limepoteza ule moyo wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna siku moja nilikuwa namwombea mtu mmoja, Namwombea. Wakati namwombea yule ndugu, sijamaliza bado kumwombea, nipo katikati ya maombi. Amepiga magoti, mimi nimesimama. Sasa mimi nikisimama sinamuona kwenye uso, namuona. Hakufunga macho, na nilielewa kwa nini hakufunga macho. Bwana asifiwe sana. Alikuwa na hesabu zake mwenyewe. Kwa hiyo akawa anaangalia kushoto, kulia, anaangalia kulia, kushoto, yuko hivi. Anaombewa lakini. Bwana asifiwe sana. Mchungaji yuko juu yake anamwombea. Mchungaji anamaanisha, lakini jamaa yuko anapepesa macho huku na kule. Afu ghafla akasema, mchungaji ngoja kwa ngoja ngoja kwa mchungaji. Akamfuata rafiki yake akamwambia, bwana we usiniache. Huyo rafiki yake kumbe aliposema usiniache ndo nikaelewa. Rafiki yake kumbe ana gari. Bwana asifiwe sana. Amekuja na gari. Kwa anaondoka zake sasa. Akamwambia, bwana sikia, usiniache bwana. Naombea mara moja afu nakuja hapa. Usiniache. Mchungaji, hebu endelea kuniombea. Bwana asifiwe sana. Kuna uponyaji hapa. Hebu tuambiane kweli. Bwana asifiwe sana. Ama wakati mwingine unaweza kumwombea mtu kwenye maombezi tu kwanza. Sehemu ziko nyingi mno. Ile namna kukosa utulivu wa ndani. Unamwombea mtu alafu ghafla anasikia simu inaita. Sasa anajikaza asipokee. Mwisho wa siku anasema, mchungaji ngoja ngoja. Anapokea. Halo, vipi? Nakuja. Uko wapi? Kariakoo. Fast anakuja. Nisubiri hapo hapo. Mchungaji, malizia. Huyu jamaa mjinga ananipigia simu sasa. Sio mjinga, wewe ndo mjinga. Bwana asifiwe sana. Umekosa utulivu wa ndani. Hakuna miujiza hapo itakayofanyika kwako. Kiwete maskini wa mtu, yeye aliweza kuwa na usikivu wa ndani, na Mungu akaangalia hapo tu, hapo tu, akaachilia uponyaji hapo tu, akamponya kiwete hapo tu, akamuinua kiwete hapo tu. Alipoona kiwete ambaye ametulia na Bwana, ameconcentrate vizuri kwa kile ambacho mtumishi wa Mungu amekiachilia kwake, Bwana akamuinua. Wanaoinuliwa na Bwana sema amen. Bwana atusaidie watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeshuhudia wengi wakichati wakati wa ibada. Si kweli watumishi wa Mungu? Hiyo ni kukosa utulivu. Na Mungu hapo huwezi kumsikia vizuri kwa sababu na mambo mawili ndani ya jambo moja. Kisa cha Yesu kwenda kwenye hekalu na kupindua meza kwenye kitabu cha Luka sura 19:45, tuwekee Luka 19:45. Kisa cha Yesu kupindua zile meza hekaluni, akawaambia nyumba yangu itakuwa ni nyumba ya sala. Aliona kuna biashara inaendelea katikati ya nyumba ya Mungu. Hao watu walikosa utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata kama kuhani mzuri wa namna gani anayehudumu kwenye zamu hiyo, haiwezekani watu hao wakapokea, kwa sababu ndani yao kuna biashara zinazoendelea. Akaingia hekaluni akaanza kuwatoa wale waliokuwa wakifanya biashara. Wanafanya biashara wapi hawa? Hekaluni, kanisani. Na biashara watumishi wa Mungu sio tu kuuza na kununua kwa macho ya kawaida hivi. Hata hapo unaweza kufanya biashara muda huu wakati mimi naongea. Unaweza ukauza kwenye akili na ufahamu. Una biashara yako mahali fulani, unafikiria, unaona mteja kabisa anakuja huyo hapo, unamwambia shilingi ngapi, unapatana naye bei kwenye akili na ufahamu. Lakini kwenye kipindi cha neno, maana wewe pia unafanya biashara kwenye nyumba ya Mungu. Huko ni kukosa utulivu wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Miujiza ipo mingi mno, lakini kwa sababu ya kukosa utulivu wetu tunajizuilia, tunasikia tu kwa watu wengine. Bwana asifiwe. Tumekosa kutulia ndani, hasa kwenye muda wa ibada. Tuna watu wengine wakiinuliwa na kubarikiwa, lakini muda huu Mungu atusaidie tukainuliwe sisi kwa moyo wa utulivu wa ndani. Mpigie Bwana makofi mengi. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Hebu tuangalie mambo yanayotufanya tuwe na utulivu wa ndani. Kwa namna gani tunaweza kuwa na utulivu wa ndani?
Nataka niseme neno moja tu la msingi. Jambo la kwanza na la muhimu sana. Tafuta muda wa faragha na Mungu. Kuwa na muda wa faragha na Mungu. Mahali pa faragha ni mahali pasipo na watu. Mahali pa faragha ni mahali pa maficho. Mahali pa faragha ni mahali pa siri. Tunga Zaburi anasema Mungu aketie mahali pa siri. Bwana asifiwe. Hapo mahali pa faragha ndipo mahali pa kuimarisha utulivu wako wa ndani. Kwenye kipengele cha kwanza cha maombi, kipengele kidogo maombi. Katika maombi ni lazima uwe na muda wa faragha na Bwana. Pamoja na kwamba unaungana wengine kuomba, ni jambo jema, ni zuri, lakini lazima uwe na muda wa faragha na Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu hapo ndiko mahali ambako utakapojitafuta na kujipata hapo. Hapo ndiko mahali ambako utaweza kuisikia sauti ya Mungu katika hali ya utulivu, mahali ambako hakuna kelele, hakuna testing ya message, hakuna simu, mahali pa faragha. Bwana asifiwe. Leo watu wengi ambao wanatamani wapande viwango vya juu hawana faragha na Bwana. Haiwezekani ukapandishwa viwango vya juu ikiwa umekosa faragha na Bwana kwenye eneo la kwanza la maombi. Hapo utulivu wako kama haupo, utabaki kama ulivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Yako maandiko mengi kwenye hili eneo, lakini tutasoma maandiko machache mawili matatu. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome kitabu cha Kutoka sura ya 33. Kutoka sura ya 33 mstari wa 7. Andika kwanza maandiko yote alafu tutakwenda kusoma maandiko machache. Andika pia kitabu cha Daniel sura ya 6 mstari wa 10. Daniel 6:10. Andika pia Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Narudia. Kutoka 33:7, Daniel sura ya 6 mstari wa 10, Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Hebu tuanze na la Kutoka. Hii desturi ya Musa ilikuwaje? Basi desturi ya Musa, desturi, Bwana asifiwe sana. Desturi, jambo la rutini endelevu wakati wote, ratiba ya Musa, jambo alilopanga Musa kila wakati. Desturi ya Musa ilikuwa kuitwaa ile hema na kuikita nje ya marago, nje ya kambi marago. Anaitwaa hema yake ndogo, anatafuta mahali pa utulivu. Musa anajua siri ya kuwa faraga na Mungu, anajua siri ya na utulivu ule wa ndani. Anatafuta mahali fulani nje ya kambi, anaikita ile hema yake mbali na hayo marago, akaita hema ya kukutania. Hata kila mtu aliyekuwa akitaka neno kwa Bwana akatoka akaenda hata hema ya kukutania iliyokuwa nje ya marago. Siendelee kwanza hapo hapo. Desturi ya Musa, Amejiwekea desturi ya yeye kutafuta mahali penye utulivu ili apate kusemezana na Bwana kwenye kona fulani, mahali fulani pa maficho. Yuko mahali fulani anasemezana na Bwana, anajua nini afanyalo kwenye kona. Hapo mahali ambako yuko Musa amepaweka ili apate nafasi ya kusema vizuri na Bwana. Anajua kazi aliyopewa na Mungu ni kazi kubwa. Anajua hawezi kuifanya kazi hiyo kama hana faragha na Bwana, kama hana mahali pa maficho na Mungu. Hivyo anatafuta mahali pa maficho, anaweka kambi hapo yeye mwenyewe. Anaanza kusemezana na Bwana, anaanza kuzungumza na Mungu akiwa peke yake hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndugu ametafuta faragha na Bwana, na Mungu alipoona moyo wa namna hii akaanza kusema naye mambo mengi, mpaka wakati anasema mimi kwa mtumishi wangu Musa, anasema naye uso kwa uso, kwa sababu mtu huyu ametenga muda wake wa faragha na mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akasema naye uso kwa uso, akamweleza mambo mengi ya ajabu na ya kutisha. Alafu watu wengine walipoona upako, walipoona uwezo wa Bwana, walipoona nguvu za Mungu zinashuka mahali pa maficho alipokuwapo Musa, wakamfuata wote, wote wakamfuata, naye akawaamua. Nguvu ya kuwaleta wote hao ilitokana na namna yake ya kutafuta faragha na Bwana kwenye maombi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kazi hii ya kuwa faragha na Bwana ni wewe na mimi. Tunahitaji kuisikia sauti ya Mungu. Lazima tuimarishe utulivu wetu na Mungu, utulivu wetu wa ndani, kwa kutenga muda wetu wa faragha na Bwana kwenye kipengele cha kwanza cha maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, watu wengi hawana faragha ya maombi. Wakiwapo kwenye madhabahu, wakiwapo mahali wanatumika, Baba shuka, Baba onekana, Baba nitumie, Baba nijaze, lugha zote wanatumia hapo. Lakini mbona una muda na Bwana? Bwana asifiwe sana. Unamhitaji tu pale kwenye shida? Hapana. Mungu anataka utengeneze muda wako binafsi. Hapo ndiko mahali ambako kuna nguvu na upako wa Bwana. Utulivu wa namna hii Mungu anautafuta kwako, sema amen. Tusome kitabu cha Mathayo, lile andiko la Mathayo, tumwangalie Yesu. Na Yesu alikuwa na tabia hiyo. Tena maandiko mengi yamuelezea Yesu kama mtu ambaye alikuwa na muda mzuri sana Bwana. Kwenye Mathayo 14:23. Mathayo 14:23. Kwa hiyo tubaki kidogo hapa kwa Yesu, tujifunze kitu hiki cha msingi. Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alikuwa na makutano. Alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani. Alipanda wapi? Sema mlimani faragani. Wapi? Mlimani faragani, kwenda kuomba. Kusudi la Yesu kwenda kwenye mlima kujitenga lilikuwa ni kufanyeje? Kuomba. Bwana asifiwe. Hivi watumishi wa Mungu, Yesu alikuwa na shida kiasi hiki cha kutafuta kwenye mlima, kukaa huko milimani? Bwana asifiwe. Ukijiuliza na kutafakari utagundua kwamba Yesu alikuwa na shida kiasi hicho. Alikuwa anaweka mifano kwako na kwangu, kwangu na kwako, ili kwamba kama unahitaji kupata kitu cha Bwana, utulivu wako ni kuwa na faragha na Bwana, kwenda kuomba. Na ukisoma miujiza ya Yesu iliyo mingi alifanya baada ya kutoka mlimani. Kasoma mwenyewe binafsi kwenye Mathayo 17 sura yote hiyo, alipoenda kumponya yule mtoto ambaye mwenye pepo bubu, alikuwa mlimani.
Kasome kwenye kitabu pia cha Luka sura ya 6 yote. Alipoenda kuwachagua wanafunzi wake, kuwateua, alikuwa mlimani kwenye maombi kupata maelekezo ya Bwana, eneo la faragha, maombi. Bwana Yesu asifiwe. Faragha hii inakuhusu sana. Lazima uwe na muda wa faragha na Bwana. Iwe desturi yako, iwe rutini yako, iwe ni utaratibu wako na Mungu. Uweze kusemezana Bwana kwenye kona fulani kila baada ya muda huo. Faragha yako manake ukifanya hivi utaanza kusikia maelekezo ya Mungu ya moja kwa moja. Utaanza kusikia nguvu za Mungu za moja kwa moja, kwa sababu umemtengea Mungu muda na wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake, maana hapo ni mahali pa faragha. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu hapa hatuoni alikuwa ana simu kwenye eneo la faragha. Hatuoni hapa akichati, hatuoni hapa akihangaika hangaika, hatuoni. Tunamuona yeye kama yeye na Mungu wanazungumza na Bwana. Bwana asifiwe sana. Hivi ndivyo ambavyo Yesu anatufundisha hata leo. Tunahitaji kwenda faragha na Bwana bila kubeba vitu vingine ambavyo vinatutoa kwenye uwepo wa Bwana. Sisi na Mungu tu kwenye kona fulani, na ikawe desturi yetu, kwa maana hapo ndipo mahali utaweza kuisikia sauti ya Bwana. Hapo ndiko mahali kuna maelekezo sahihi ya kwako. Hapo ndipo mahali utajitafuta na kujipata kwamba wewe ni mtu gani. Maeneo ya faragha na Bwana kwenye maombi. Makofi kwa Yesu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Tunahitaji faragha ya maombi kama aliyokuwa nayo Yesu. Tuimarishe hapo kwenye eneo la maombi. Kitabu cha Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Andiko letu la mwisho hili la eneo la maombi. Danieli sura ya 6 mstari wa 10. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake. Angalia hapo, maanake alijitenga mtu huyu, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kwa siku, mara tatu kila siku, akasali, akashukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Hii ilikuwa desturi ya Daniel, na kwa sababu hiyo hawakumweza watu wa Babeli. Faragha aliyokuwa nayo na Bwana kwenye maombi ilimuokoa, ilimpa nguvu. Bwana Yesu apewe sifa. Tuko pamoja watumishi wa Mungu, pige Bwana makofi mengi. Eneo la neno, faragha kwenye neno. Sasa hapa acha nibaki kidogo. Bwana asifiwe sana. Kuimarisha utulivu wako kwenye eneo la faragha, kwenye neno. Neno. Tukasome vitabu vichache hivi vifuatavyo. Andika kitabu cha Daniel sura ya 9. Andika kwanza alafu tutasoma baadaye. Daniel sura ya 9 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13. Andika tena Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Andika tena Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15. Arudia. Daniel 9:2, Timotheo wa kwanza 4:13, Timotheo wa pili 4:13, Timotheo wa pili 3:15. Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Daniel sura ya 9 mstari wa 2, Sura ya 9 mstari wa 2, Daniel 9 sura ya 2. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Daniel, anasema mimi Daniel, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Daniel akiwa Babeli na watu wa wana wa Israeli wengine na vijana wengine watatu pamoja naye. Hapa wako kwenye utumwa. Mungu akasema na taifa la Israeli kwamba mtakaa utumwani muda wa miaka 70 kisha mtatoka. Daniel aliposoma kitabu cha Yeremia, manake aliposoma Biblia hii tunayosoma leo, akapata kujua siri hiyo. Lakini kusoma kwake kwa Daniel kulikuwa si kusoma kwa hadhara. Alikuwa na utulivu katika neno la Mungu. Alipoanza kusoma kitabu cha Yeremia akafahamu ahadi ya Bwana iliyoachiliwa kwao. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ukiwa na utulivu katika neno, kuna mambo utakuja kuyafahamu ambayo wakati huu huyafahamu bado. Kuna mambo utakuja kuyajua yaliyojificha kwenye neno. Kuna mambo yatakuja kufunuliwa kwako yaliyowekwa kwenye neno. Kuna mambo yatakuja kuwa dhahiri kwako yaliyopo kwenye neno, kwa kuvisoma vitabu, kwa kusoma neno la Bwana. Kuna siri ajabu ambayo Bwana ameiacha, lakini anatafuta mtu mmoja ambaye mwenye utulivu kwenye neno, akakaa kwenye kona fulani na kusema, leo nipo kwenye kona hii, nahitaji kulipitia neno la Bwana, nahitaji kulitafakari vizuri neno la Bwana. Hapo pana siri ya ajabu. Pigie Bwana makofi mengi. Hapo pana mafunuo ya ajabu. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, tusome Biblia, tusome neno, tuwe na faragha na neno na kulitafakari neno peke yako kama ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu neno au Biblia ni sauti ya Mungu iliyohifadhiwa kwenye maandishi. Sauti iliyohifadhiwa. Maanake sauti hii iliyohifadhiwa, ili uweze kuisikia ipasavyo, unahitaji kuwa na faragha katika neno. Peke yako utulie, pamoja na kusoma kwa kikundi, ambayo ni njia nzuri sana. Lakini usiishie hapo tu. Tafuta muda wako, tenga ratiba, uwe ni msomaji mzuri wa neno la Mungu. Hapo ile sauti iliyohifadhiwa utaisikia katika maandiko, yale ambayo Bwana ameyaficha, kama ambavyo tunaona huko kina Danieli, utayasikia vizuri kwa sababu ya faragha na neno la Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, watu wa Mungu, tusome neno. Wenye kusoma neno kwenye eneo la faragha ni wachache sana, wachache sana. Hata watumishi wa Mungu wanaokuja hapa na kuhubiri, wengi wao si wasomaji wazuri wa neno. Wengi wao wanasoma tu kwa sababu wamepewa kipindi cha kusimama. Kwa wanahangaika na neno wakati huo. Wanahangaika pia na commentaries ambazo watu wengine waliandika juu ya neno la Bwana. Wanahangaika kwa sababu kuna kitu wanatakiwa waseme, lakini sio wasomaji wa neno hao. Hawawezi kuisikia sauti ya Mungu kama hakuna utulivu wa ndani wa kuwa na faragha katika neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani, watu hawasomi neno. Niwaambieni tu kweli, watu hawasomi neno, hawasomi. Hapa tunaandika kwa sababu kuna maandiko kwenye projector, kwenye Biblia kuna maandiko. Lakini wangapi ambao baada ya kuandika hapa Wakiwa kwenye daladala, wakiwa nyumbani, wakiwa kwenye gari yao wamepaki, wanafungua tena na wanapitia maandiko, wanaenda mbele zaidi, wanasoma na kusoma. Ni wangapi? Utawapata ni watu wachache sana, ama unaweza kukosa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wangapi ambao wamekuwa na ratiba maalum ya kulisoma neno na kutafakari wao kama wao, wakaamka usiku, sio kwa sababu wanakwenda kufundisha au kwenda kuongea na mtu, wao kama wanataka wajiimarishe na Bwana. Ni wangapi? Bwana asifiwe sana. Ni wachache mno mno. Leo mpaka ni aibu watumishi wa Mungu. Ukimnyanyua tu mtu kumwambia, hebu niambie, nitajie tu andiko hili moja ambalo unalijua ipasavyo, taja kama lilivyo hapo mahali ulipo. Ni aibu, aibu. Hiyo tu ni kwa sababu hatusomi, hatuna muda, tumekosa utulivu, hatuna faragha na Bwana katika neno. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Umwambie tu mtu hapa, hebu nifungulie Sefania, kitabu cha Sefania. Utacheka, utacheka. Kitabu cha Sefania nioneshe hapo haraka haraka, utacheka. Atakavyohangaika mpaka yaliyomo kwanza ndio apate kitabu cha Sefania kimeandikwa wapi, afuate zile kurasa 200 na ngapi, aseme hiki hapa mchungaji. Hiyo ni kwa sababu neno halisomwi, halitafakariwi, watu hawana faragha na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tukusome kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 13. Timotheo wa pili ile sura ya 4 mstari wa 13. Huyu ni Paulo. Hebu angalia Paulo asemavyo. Ile joo nililoliacha kwa Karpo huko Troa, ujapo ulilete. Aha. Na vile vitabu, hasa vile vya ngozi. Hapa neno vitabu ilikuwa hana maana vitabu vya tamthilia fulani. Alikuwa na maana vitabu vitakatifu. Yaani ana maana Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Anasema ukija huku kwangu niliko, amefungwa, niletee vitabu. Bwana asifiwe sana. Ukisafiri Timotheo ukaja kwangu mimi Paulo, usiache kuja na vitabu na kiu na shauku ya kusoma. Njoo na vitabu, njoo na neno, njoo na Biblia. Tunatamani kuwa na kiu aliyokuwa nayo Paulo ya namna hii. Yaani ifike wakati unasema leo mbona sijaona kitabu kiitwacho Biblia? Fulani huko mbali, njoo na Biblia leo, na kiu ya kusoma neno, na kiu ya kutafakari neno la Bwana. Pigie Bwana makofi mengi. Are we together, watu wa Mungu? Tuko pamoja watumishi wa Mungu. Tutengeneze kiu aliyokuwa nayo Paulo. Huu ndio utulivu wa ndani katika neno. Anasikia kiu ya kusoma vitabu. Na Timotheo, by the way, na Paulo walikuwa mbali hapa kipindi hiki. Huyu yuko mahali pengine, huyu mwingine mahali pengine. Paulo anaona thamani ya neno, anajua umuhimu wa neno, anamwagiza Timotheo uje na Biblia. Vipi wewe, kama kuna mtu ambaye yuko mbali, let's say yuko Marekani, Uingereza, umepewa nafasi ya kumwomba kitu huyo mtu na anakuja huko kwako, utamwomba nini? Ni wangapi wanasema hebu njoo na Biblia fulani? Wangapi? Njoo na kitabu fulani cha maandiko ya Mungu. Wangapi? Bwana asifiwe sana. Ni wachache. Wengi watakwambia tu bwana, letee nguo, letee viatu, letee ile simu, niletee simu kali. Bwana asifiwe. Kuonesha utulivu wetu wa ndani hauko sawa, kuonesha hatujui hasa Mungu anataka nini kwetu. Lakini Paulo alikuwa na kiu ya kuagiza vitabu vya neno la Mungu. Kitabu cha Timotheo wa pili sura Ya 4 mstari wa 13. Timotheo wa kwanza. Ile andiko letu nyingine, Timotheo la kwanza ambayo tumeandika hapo tayari. Timotheo wa kwanza sura ya hiyo ya 4 mstari wa 14. Hebu tusome hapo kwenye Timotheo wa kwanza. Usiache kuitumia karama. Aha, kumbe huyu alikuwa na karama. Paulo anamwambia Timotheo, usiache kuitumia karama ile iliyomo ndani yako uliopewa kwa unabii. Mstari wa 13, sio 14. Timotheo, yes. Hata nitakapokuja ufanye bidii. Angalia hapo. Ufanye bidii katika nini? Kusoma na kuonya na kufundisha. Anasema uwe na bidii katika kusoma. Bidii ya usomaji. Bwana asifiwe. Hapo ndiko mahali pa kuimarisha utulivu wako wa ndani kwenye neno. Lakini anataka si tu kusoma kwa kawaida kawaida, uwe na bidii. Alafu anasema na kuonya na kufundisha. Sasa unisikilize. Neno kufundisha na neno kuonya ni matokeo ya kusoma vizuri neno. Bwana asifiwe. Sisi tulio wengi tunatamani upako na nguvu ya kufundisha, upako na nguvu ya kuonya, lakini tumekosa kutamani kusoma kwa bidii, ambako ndio fungu la kuachilia kuonya na kufundisha vizuri. Ukihitaji kuwa mwalimu bora, mwalimu mzuri, lazima uwekeze kwenye kusoma kwa bidii. Usomaji wako wa neno, utulivu wako kwenye neno na kulitafakari unakufanya kuwa mwalimu bora sana. Unakufanya kuwa mtu mzuri wa kuweza kutoa maonyo kwa watu waliokosa. Bwana Yesu apewe sifa. Ni maombi yangu mchana wa leo, Bwana akajaze bidii, bidii ya kusoma neno, bidii ya kutafakari neno, bidii ya kusogea kwake kwa neno, bidii ya kuwa na utulivu wa ndani. Nasema bidii ya Bwana kajaze kwetu. Pigie Bwana makofi mengi. Tunatamani bidii ya Bwana. Tutoke kwenye hali ya ukawaida. Ukawaida ni mbaya. Kubaki tu kwenye ukawaida fulani, msomaji wa neno wa kawaida kawaida, muombaji wa kawaida kawaida, tunakataa kwa jina la Yesu. Tunakataa hali ya kawaida leo kwa jina la Yesu. Tunataka tupande viwango vya juu. Bwana akaguse mioyo, akaachilie ile mbegu ya utulivu, tukawe ni watu wa bidii kwenye kusoma, watu wa bidii kwenye maombi. Mpigie Bwana makofi mengi zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Jambo la pili la kuimarisha na la mwisho, kwa muda tulionao, nataka tuweze kuomba vizuri. La pili na la mwisho, kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu kunaimarisha utulivu wako wa ndani. Tunajifunza mengi kupitia Yesu, mtu na Mungu kamili, ambaye alikuwa akiongozwa na Roho Mtakatifu kote kote aendako. Kwenye Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38, tutasoma kwa muda wako. Matendo 10:38. Yesu alipelekwa huku na huko, akafanya mambo ya ajabu kwa sababu Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye, alikubali kuongozwa na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wa mateso yake Yesu, kuna wakati alikuwa hasemi kitu, yuko tu kimya, ana utulivu wa ndani, amemruhusu Roho Mtakatifu amuongoze. Bwana Yesu asifiwe. Amemruhusu Roho Mtakatifu amchukue. Ni kweli anapitia mateso, ni kweli anaingia kwenye kuteswa na kusumbuka kwa ajili ya watu wenye dhambi, Lakini amezuia kinywa, ana utulivu wa ndani, ametulia ndani. Roho Mtakatifu anamsikia ndani, anamuongoza hatua hadi hatua. Kuna wakati anampa usemi, anasema. Kuna wakati hampi usemi, anakaa kimya. Tunatamani pia na sisi tuwe na kiwango hiki cha utulivu wa ndani, kwa kumruhusu Roho Mtakatifu atuongoze yeye, asimame yeye mwenyewe. Tusitumie akili zetu wala fahamu zetu, kwa maana hazifai, tutaharibu tu kwa akili na fahamu zetu. Lakini yeye tunapompa nafasi na kukubali kuongozwa na yeye, utulivu wa ndani unaimarika na kuwa bora zaidi. Na kwa watumishi wa Mungu ambao wanaweza kutembea kwenye viwango vya juu. Nikwambie siri tu hii, mtumishi wa Mungu, hakuna mtumishi wa Mungu yoyote kwenye Biblia hii ambaye alifanikiwa kwenye huduma yake nje ya utulivu wa ndani. Wote walikubali Roho wa Bwana awe dereva. Kasome vitabu vya maombi vya kina Daniel, Ezekiel, Nehemia, vitabu vya maombi hivi, Zaburi. Daudi naye vivyo hivyo, kabla ya kupigana anauliza kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamhitaji Mungu atusaidie, tuseme amen. Mpaka muda huu tuweze kufanya maombi tukimsihi Mungu atusaidie, akaimarishe ipasavyo utulivu wetu wa ndani, akaachilie kiu ya maombi ya faragha, kiu ya neno na kulitafakari, kiu ya kuongozwa na yeye Roho Mtakatifu, ili viwango vyetu vya huduma vikue, viongezeke. Tukiwa na utulivu wa ndani, tutaona Mungu akitenda makubwa kwenye maisha yetu. Tutaweza kuisikia sauti ya Mungu ipasavyo, tukikubali kumpa Mungu ratiba zetu, kwamba hivi ndivyo ambavyo Bwana ninakupa ratiba yangu ya siku. Nimekutengea muda Bwana wa kujificha mahali fulani, kwenye eneo la maombi, kwenye eneo la kusoma neno lako, kwenye eneo la kutafakari neno lako. Utaisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tumpigie Bwana makofi mengi. Naomba tusimame wote. Alafu nataka kila mmoja leo aombe akimaanisha. Na ili uweze kumaanisha, tafadhali ni kuombe usogee hapa kwenye madhabahu ya Bwana. Hapa tuombe wote pamoja hapa. Sogea mbele tuweze kuomba wote pamoja. Tuombe wote kwa pamoja. Bwana akatengeneze ule utulivu. Bwana akaachilie yale ya kwake. Bwana akatutumie kwenye viwango vya juu. Kila mmoja ni mtumishi wa Mungu. Sogea mbele hapa, sogea mbele hapa, sogea mbele hapa. Nakusubiri usogee mbele hapa. Praise team, sogea hapa mbele kwenye microphone pia. Sogea mbele hapa microphone, wana praise team. Alafu wengine wote sogea mbele hapa. Mbona mnasogea kama mtaki jamani? Sogea kwa nguvu, sogea kabisa, sogea kabisa. Haina maana ukija hapa mbele na mapepo, no. Unahitaji mkono wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Ukiwa sogea hapa mbele, nataka moyo wako mtazame Mungu, sio mtumishi, sio maneno yake. Tazama kile ambacho Mungu anataka afanye kwako. Hebu nyosha mikono yako juu hivi kabla praise kuanza kutuongoza kwenye wimbo mfupi wa kuabudu. Sema: Baba, katika jina la Yesu,